Na bwana, leo tuko na mtaalamu hapa Fundi J, tuko naye hapa tunapiga story mbili tatu. Bwana, mambo vipi?
Bana safi kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, kwanza kabisa leo tutaka tuzungumzie issue ya hawa wasanii ambao wanakimbiza hii game. Unavyoona sasa hivi katika game hii ya Bongo Flava, msanii gani anafanya poa zaidi?
Wasanii wote wanafanya poa. Wasanii wote wanafanya poa kiupande, kila mmoja anafanya poa kiupande wake. Yeah, iko hivyo. Siwezi nikasema huyu anafanya poa kuliko huyu, hamna. Kila msanii anafanya poa. Na kila mimi napenda sana mziki mzuri. Mimi napenda kufuatilia mziki mzuri kwa sababu hata msanii ambaye bado hajakuwa maarufu kwamba anajulikana labda international huko, lakini akifanya mziki mzuri mimi namfuatilia na ngoma yake nakuwa naisikiliza kila muda, haijalishi ana ukubwa kiasi gani. Ndio.
Basi hapa bwana, tunataka tuzungumzie kwanza kabisa upande wa Diamondplatnumz. Bwana Diamond, tunaona siku hizi watu wanasema kwamba upepo kama vile unapoa, anapita sana, anamtumia sana Zuchu kama vile kwa ajili ya kujikweza yeye mwenyewe katika game hii hapa ya Bongo Flava. Hili swala unalionaje? Maana tunaona sasa hivi Diamond ana pretend. Kuna wengine wanasema kwamba ana pretend, wengine wanasema kwamba kweli ana mahusiano na Zuchu, anatoka kimapenzi.
Mimi kama mimi sina uhakika moja kwa moja kama anatoka na Zuchu. Kwa sababu yule ni msanii ambaye yupo chini ya lebo yake, si ndio? Yes, ndio CEO pale, au si? Kwa hiyo inawezekana ule ukaribu aliokuwa nao watu wakaongea mengi, wakahisi hivyo kwamba anatoka kimapenzi, lakini kiundani mimi na wewe hatuwezi kujua. Sijajua sasa labda wao wenyewe kweli wanatoka au ni vipi. Yeah, ndio.
Na pia vile vile unahisi kwamba mahusiano ya Diamond na Zuchu ndio yanayofanya Diamond na yeye pia apate nafasi ya kuzungumziwa hapa Bongo?
Hamna. Diamond mbona ameanza kuzungumziwa toka hata hajamsaini Zuchu muda mrefu sana. Yeah, iko hivyo.
Na huku upande wa pili pia tunamuona Harmonize bwana yuko na KAJALA. Wanazungumziwa sana, mambo yamekuwa ni mengi. Kwanza kabisa unazungumziaje mahusiano ya Harmonize na KAJALA?
Mahusiano ya Harmonize na KAJALA, yale mahusiano yanabamba sana. Kama juzi hapa walitikisa full kuvalishana pete, yalitikisa sana mtandaoni huko. Ya, kwa hiyo kwa sababu mapenzi yana nguvu na mtu mchagulie apende nani amwache nani. Kwa hiyo wenyewe wamependana, waache endelee na maisha yao. Iko hivyo.
Na hapo awali bwana, kitu ambacho hawa watu bwana wamerudiana, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hapo mwanzoni walikuwa na mahusiano, lakini kuna vitu vikatokea, ikaonekana kama vile Harmonize anataka kupita na Paula binti wa KAJALA, lakini sasa hivi wamerudiana. Ili swali limekuwa na ukakasi kidogo. Paula amekuwa kama vile hajamkubali Harmonize 100% kama babake wa kufikia. Hii issue unaona kwamba itakuja itakaa sawa au haiwezekani tena kukaa sawa, kwa sababu hapo awali walishawahi kugombana kisa Harmonize alikuwa anataka kutoka na Paula. Paula kweli anaweza akaja akakaa sawa na Harmonize kweli baada ya yote yaliyotokea?
Paula anaweza kukaa sawa na Harmonize kwa sababu kama mama ndio mama, kama amependa yeye ni nani ambaye atasababisha kwamba watu wasiendelee na mahusiano yao? Yeye ni mtoto, kwa hiyo yeye ni mtoto, kwa hiyo mama yake kama ndo amependa. Alafu chingine bana, pesa ina nguvu sana. Pesa ina nguvu. Kwa hiyo yule mtoto kwenye yale mahusiano anaweza akasababisha yeye mama yake asirudiane na Konde Boy kwa sababu si kwamba yeye kisa ana ugomvi naye, kwa sababu ana ugomvi na Konde Boy mama yake naye amchukie, kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Bwana, kitu kingine, wewe ukiwa kama mdau wa mziki ukiangalia unamuona kwamba maana sasa hivi tunaweza kusema kwamba game ya mziki bwana inabebwa na mambo ya drama drama hizi za mitandaoni ili wasanii wazungumziwe, wakija wakiachia kazi zao zinaenda. Bwana, swala la umri kati ya Harmonize na KAJALA unalizungumziaje hapa? Maana wana mapenzi yapo, lakini pia watu wanasema, watu wana complain sana kuhusiana na umri. Umri ni gap kubwa sana.
Umri sawa, lakini hawajaachana sana. KAJALA hajampita sana Konde Boy, ndio hivyo hivyo, lakini umri kama wenyewe wameshapandana, umri sio kikwazo. Umri sio kikwazo, sio tatizo hilo.
Bwana, hebu tuzungumzie, umzungumzie kidogo Harmonize. Wewe kama unamkubali, hebu mzungumzie Harmonize, unamkubali kwenye engo ipi? Na kama umkubali, hebu tuambie wapi anafeli.
Konde Boy mimi namkubali. Ndio kama vile nilivyoongea mwanzo.
Mimi na kila msanii anayefanya vizuri mimi namkubali. Yaani mimi sina timu kwamba timu fulani, hamna. Mimi kila msanii anayefanya vizuri ya mimi namshabikia na mimi ni shabiki wake. Kwa hiyo Konde Boy anafanya vizuri na muziki wake anaofuatilia. Ni brother ambaye anapambana, shout out kwake, ni brother ambaye anapambana. Kwa hiyo mimi kama mimi namkubali yani. Yeah, iko hivyo.
Diamond naye unamzungumziaje?
Diamond ni brother naye pia ambaye anapambana na Diamond, tukizungumzia Diamond ni brother ambaye anapambana, ni brother ambaye ana tuseme ni brother ambaye ana huruma. Umeona eh? Brother ambaye ana huruma. Kwa hiyo nikasema hivyo, Diamond sio mtu wa ku, yani sizungumzii hivi labda kama niko timu fulani, ndio maana nikaongea siko timu yoyote. Ila kila msanii ambaye anafanya vizuri mi napenda muziki wake. Kwa hiyo nikizungumzia Diamond ni brother ambaye ana ukubwa wake, ana heshima yake katika hii nchi. Yeah.
Sasa tukirudi kwa Harmonize bwana, tumeona kwamba watu wanasema kwamba Harmonize sasa hivi bwana ana mpango wa kubadilisha dini. Na lengo la kufanya hivyo ili apate nafasi ya kumuoa KAJALA, kwa sababu Harmonize ameshafanya vitu vingi sana bwana, akamnunulia renji, kakodi bango na vitu vingine kibao, ili mradi tu ampate KAJALA, kishamvisha pete. Lakini katika swala zima la kumuoa kuna tetesi zimesambaa kwamba Harmonize bwana yuko katika process za kubadilisha dini. Mnamzungumziaje sasa hapo msanii wenu bwana anataka kubadilisha dini kwa ajili ya KAJALA?
Swala la kubadilisha dini hilo ni swala la kiimani. Kwa hiyo kwa imani yangu mimi ya Kiislamu siwezi nikabadilisha dini kwa sababu ya mwanamke. Na kila mmoja ana imani yake vile anavyoamini. Sasa na yeye kama ameamua abadilishe dini kwa ajili ya mwanamke, huo hayo ni mawazo yake yeye na ni imani yake imemtuma afanye hivyo. Kwa hiyo hatuwezi tumkandia. Kila mmoja ana fight kiupande wake, na mapenzi kama mapenzi, mapenzi yana nguvu. Ya, mapenzi yana nguvu. Ndio maana unasikia huko mtu mara kamchoma kisu mwenzie kisa mwanamke. Ndio maana mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo kwa Konde Boy watu wataongea sana, ila kwa mimi kama mimi siwezi nikabadilisha dini. Nazungumzia mimi kama mimi siwezi kubadilisha dini kwa ajili ya mwanamke.
Kwa nini usibadilishe dini bwana? Si umependa unabadilisha?
Amna, kama mwanamke amenipenda mie nilipo mimi. Kama kweli amenipenda mie nilipokuwepo mimi, lakini mimi kwa imani yangu siwezi nikatoka hapa nikahamia upande mwingine kwa imani yangu. Ya, iko hivyo.
Kwa hiyo kama kwa mtu kama Harmonize bwana, katika plani hiyo ya kubadilisha dini, ungekuwa kama ni mtu wako wa karibu, ungemshauri asibadilishe?
Kama ningekuwa ni mtu wangu wa karibu, hamna, huwezi kuingilia hili swala, ndio tu ukaushe. Kama ni mtu wangu wa karibu, unaangalia tu upepo unavyoenda, unaacha maisha ya watu wengine yaendelee. Yeah.
Na bwana Harmonize bwana sasa hivi bwana ameachia ngoma mpya inaitwa Deka. Humu ndani bwana yuko na mabantu humu ndani. Ngoma umeicheki na unaizungumziaje hiyo ngoma kwanza kwa ujumla?
Ngoma iko poa, ngoma iko poa na inafanya vizuri. Ngoma iko mjini. Haina kipengele chochote, ni ngoma mashabiki wameipokea. Haiko hivyo.
Bwana Burna Boy si unamjua bwana?
Burna Boy nampata.
Ed Sheeran naye pia si unamjua yule mzungu?
Yeah, namjua.
Sasa bwana Burna Boy na Ed Sheeran bwana wamefanya collab bwana. Na wakaiachia collab yao, huo wimbo wa Burna Boy ile akamshirikisha Ed Sheeran, wameachia siku moja na ile ngoma ya Deka. Lakini ngoma ya Ed Sheeran na Burna Boy ndani ya masaa kama 11 hivi ilikuwa ina views kama 840,000, lakini ngoma ya Konde Boy bwana na Mabantu ikawa ina views milioni 1 kama na 300,000 hivi. Sasa watu wamekuwa wakicomplain kwamba inakuwaje msanii wa Tanzania Harmonize kapiga views wengi hivi kuliko Burna Boy, wakati wanalijua Burna Boy balaa lake na Ed Sheeran ni msanii wa kimataifa. Hili swala unalizungumziaje kwa watu kama hawa wanaoanza kudisi?
Kwamba ngoma ya Harmonize ime kwamba zote zimeachiwa muda sawa.
Ila ya Harmonize
Kwamba Harmonize ndio inakimbiza kwa viewers kuliko ya Ed Sheeran.
watu wanasema kama vile amenunua views.
Hamna. Tukizungumzia Konde Boy bwana ni msanii ambaye ameshakuwa mkubwa. Yeah, na ngoma inapofanya, ngoma ikiwa iko poa na ngoma inafanya vizuri yenyewe inaenda mjini. Kwa kila mmoja ana focus kuongea kwake, lakini Harmonize kashakuwa mkubwa na ni msanii ambaye anajulikana na ana mashabiki wengi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona ni swala ambalo halina ukakasi wowote tu. Kila mmoja ni mkubwa kiupande wake.
Sawa sawa.
Yeah.
Harmonize alikuwa anastahili kabisa kupiga views vile kuliko hata wakina Barnaba.
Yeah, wewe unataka msanii gani agonge viewers yao kama za Harmonize? Yeah. Kila msanii, mbona nyimbo ya Diamond ile nyimbo ile wa ile. Mbona kuna kipindi iliachiwa ndani ya masaa 4 na milioni 4. Masaa mawili si 4 na milioni 4, lakini ni swala ambalo kila mmoja ana ukubwa wake. Kila mmoja ana ukubwa wake.
Watu wanaosema kwamba Harmonize ananunua views inawezekana ikawa tu anamletea figisu figisu.
Hizo ni figisu tu. Kila msanii anafanya vizuri kiupande wake. Kila msanii anafanya vizuri. Siwezi nikaanza kusema msanii huyu ananunua viewers, huyu anunui. Yeah, iko hivyo.
Na katika ile ngoma bwana kawashirikisha Mabantu. Hii ni ngoma kama ya pili hivi kama sikosei kuwashirikisha washikaji. Lakini pia vile vile mule ndani katika hii ngoma hii ya Deka bwana wameimba sekunde 8 tu. Hii ngoma nzima yao wameimba sekunde 8 tu. Usiniletee ustaa, yani kile kipande cha ustaa kile wamekiingiza mule kwa muda huo mfupi tu. Alafu unalizungumzaje ile swala la Mabantu kupewa ya time ndogo katika ile ngoma?
Mabantu kama Mabantu inawezekana labda wao wenyewe management jinsi walivyoongea, bwana kipande hichi hapa tutakiweka tu kama vile na chorus, si ndio? Ni chorus hichi atakiwa kiwe chorus hivyo yani. Kwa nyimbo ile pale hiyo sauti ya Mabantu simesikika kwenye chorus, usiniletee star.
Ile pale na kwenye video pia wametokea.
Wametokea. Kwa hiyo labda wenyewe walishakaa chini wakaliweka hilo swala sawa, wakaamua malize kimtindo huo. Ndio.
Ushauri wako je kwa ujumla kwa hao wasanii hapa Bongo bwana, kipi waongeze ili wafike mbali zaidi na kipi wapunguze?
Kwa ushauri wasanii waendelee kupambana, waje na ubunifu tofauti tofauti. Wakija na ubunifu tofauti tofauti, hata sisi mashabiki zao tutawafuatilia sana, na hivyo mafanikio yatakuwa mengi. Yeah, ndio.
Huo ushauri je, kipi vile kina wakata kidogo mashabiki?
La kupunguza hamna. Hapa hamna la kupunguza. Wao wanachotakiwa tu waje na ubunifu tofauti tofauti. Kila mmoja aje na ubunifu wake tofauti tofauti yani. Bwana.
Salute sana, asante sana kwa muda.
Pamoja sana mkali, hamna noma.
Bwana.